Vijana, Sheikh Ali ametuhimiza tuishi na Qur'ani. Tusiishi na Qur'ani kama nyimbo. Tuishi na Qur'ani vile ambavyo ilitaka Qur'ani ili tuwe. Kwa sababu alichosema Sheikh Ali, fihi dhikrukum. Ndani ya Qur'ani heshima yenu imefichwa ndani ya Qur'ani. Nendeni mukapekue utukufu wenu ndani ya Qur'ani. Slogan yenu imo ndani ya Qur'ani. Tulipoiacha aya hii 32 An-Nisa, ndiyo hii shida ambayo inatukuta leo. Mtu yuko tayari kwa sababu ya uimamu asitolewe akachinje ng'ombe 7. Sheikh, hii iko wapi? Inaonekana hujui kusoma. Amiri al-Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik alipoingia Maka kwenda kutekeleza hija na vijana wake, walikutana na mtu ambaye ndio aliyekuwa anamgeuza baba yake katika kumnyoa, Atha ibn Abi Rabah. Watoto walishangaa, mtu mwenyewe anaonekana mufalfalu sha'r, na nywele za kindengereko, nywele za kipilipili, mutabadhilu thiyab, aswadu laun. Atha ibn Abi Rabah. Wanawe wawili wakamuuliza, kwani yule nani baba? Anasema yule ndio bingwa mtaalamu tabi'iyun jalil Atha ibn Abi Rabah, faqihu hadhihi al-umma. Kisha aliwaambia wanawe, ya bunay ta'allamu al-ilm fabililmi yashrufu al-wadi'u wa yanbuhu al-khamil wa ya'lu al-ariqa ila maratibi al-muluki. Wanangu, someni, acheni kutembelea nyota za baba yenu Amiri al-Mu'minin. Someni, fabililmi yashrufu al-wadi'u. Kwa kuwa na elimu mpaka cheo kinakuwa vizuri. Kama huna cheo, kama una elimu unataka cheo, ndio utafanya hayo yasiyo, utatisha watu na hivi na hivi, ili mradi uwe hivyo. Fabil ilmi yashrufu alwadi'u wa yambuhu alkhamil. Mpaka zezeta mpumbavu mmoja akisoma ananyanyuka. Wa ya'lu alariqa'u ila maratibil muluki. Hata watumwa wakiwa na elimu wanaweza wakapanda mpaka wakafikia katika daraja ya wafalme. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Baada ya haya nikae chini, Mungu mwenyewe akaleta solution. Sasa Mungu mwenyewe kaleta solution mwenyewe. Baada ya haya akasema was'alullaha min fadli. Hii ndiyo solution. Kama mwenzio unamuona, basi we muomba Mwenyezi Mungu na wewe akupe fadhila zake, akunyanyue kwa namna moja ama nyingine. Ni sio kumhusudu mwingine. Mungu aliyempa ndiye ambaye wewe watakiwa kumuomba ili nawe akupe. Inawezekana huyu akawa imamu, Mungu akakuteua ukawa shekhe wa wilaya. Kwa Mungu ni jambo la kawaida. Wasalullaha, sio nyote mkapapanie nafasi moja. Inawezekana wewe Allah akakujalia ukawa katibu wa wizara fulani, alafu huyu naye akamlilia Mungu akapambana katika kufuata njia, naye Mwenyezi Mungu akamnyanyua akawa yeye ni balozi. Inna Allaha la ya'ti bil minani illa bittiba'i sunani. Mungu haleti mambo mazuri isipokuwa kwa kufuata nini? Utaratibu. Mara moja shekhe wetu Suleiman Imrani Kilemile alitoa mfano huu, nami na unukulu kama shekhe. Mlevi mbwa, mlevi mbwa afua nguo zake, kesho anataka akapige pombe vizuri. Wewe imamu umefua nguo zako ili kesho ukaswalishe, lakini mlevi akaanika kwenye kamba nje juani, wewe shekhe ukaenda kuanika chini ya kitanda. Zinakauka za nani? Za mlevi, za shehe? Za mlevi zitakauka, zako shehe zitavunda. Inna Allaha la yahdi illa bittiba'i sunnah was'alullaha min fadli. Tukiwa tunagombania sote tuwe na kijuba kama cha Sheikh Walidi, tutakufa. Yeye cha kwake kile, wewe tengeneza cha kwako. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa leo. Kama vijana, hebu kila mmoja ajipange, kisha nini anatafuta katika maisha yake na anataka kuwa nani, lakini je, anafuata njia?
Usiangalie ya mwenzio yatakukatisha tamaa, angalia ya kwako yatakupa tamaa. Usiangalie ya mwingine yatakukatisha, nitafika pale. Maana ukimsikia baba yetu mlezi wetu anapofundisha Sheikh Subki, sema ngoja nikatafute kazi. Kama huyu mzee lini? Unakata tamaa, unaacha na kazi yenyewe ya dini. Wewe usiangalie, wewe pambana vile ambavyo inastahiki kwa upande wako. Kila mmoja achukue nafasi yake. Twendeni kama Waislamu katika maisha yetu, tuwabebe watoto wetu, tuwafundishe maisha watoto wetu kielimu, kikazi na kila kitu. Baba, ukiwa upo upo utatuletea matatizo kwa watoto. Ili tupunguze hili janga hili la ombaomba, maanake hili ni janga la taifa. Watu wanaangalia majanga mengine, hili nalo ni janga. Janga kuwa watu waombaomba. Tuna Qur'ani, tuna akili, tuna nguvu. Kijana na miaka 28 bado ana nguvu, kashakata tamaa. Yeye kazi yake kutengeneza mipango mjini. Tunaharibu dini na tunaichafua dini, na Qur'ani ndani ndiyo kuna utukufu wetu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.